Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Mshahara wa MANULA AL MERREIKH ni KUFURU. KIPA namba 1 wa SIMBA na Taifa Stars Aishi Manula akikamilisha tu dili lake la kujiunga na klabu ya AL MERREIKH ya nchini Sudan, basi kila mwezi atakuwa anakunja dola 8,000 sawa sawa na shilingi milioni 18.4. Takriban wiki mbili sasa timu ya AL MERREIKH kutoka nchini Sudani kupitia rais wao Adam Sudakali imekuwa kwenye nia ya wazi ya kuhitaji huduma ya MANULA kiasi cha kuamua kutoa ofa ya zaidi ya shilingi milioni 200. Hii ni baada ya kocha wa Arabu hao Lee Clark kuridhishwa na utendaji kazi wake kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. MANULA ambaye bado ana mkataba mwaka mmoja na SIMBA anasakwa na miamba hiyo ya Sudan kutokana na rekodi yake ya kutoruhusu bao kwenye mechi 3 kati ya 4 ambazo SIMBA wamecheza kwenye ligi ya mabingwa hatua ya makundi. Mchezo wa kwanza aliokaa langoni ulikuwa dhidi ya AS Vita kutoka DR Congo ambapo SIMBA walishinda bao 1-0. Mechi ya pili ilikuwa dhidi ya Waarabu wa Misri, nazungumzia Al Ahly, pia SIMBA wakashinda bao 1-0 pale uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo wa tatu MANULA hakucheza kutokana na kutokuwa fiti na ilikuwa dhidi ya AL MERREIKH. Mechi iliisha suluhu, lakini ile ya 4 kwa SIMBA na ya 3 kwake alikaa langoni na Msimbazi wakaichapa AL MERREIKH mabao 3-0. Habari ambazo gazeti letu la Champion Jumamosi imezipata kutoka chanzo cha kuaminika ndani ya SIMBA kimesema kuwa AL MERREIKH wana nia kubwa ya kumsajili MANULA kwa dau la milioni 230 na tayari rais wa klabu hiyo ameingilia kati kuhakikisha wanafanikisha usajili huo huku wakimwekea mezani mshahara wa dola 8,000 sawasawa na shilingi milioni 18.4 kwa mwezi, ikiwa ni mara 3 ya ule anaolipwa SIMBA ambapo anakunja milioni 6 kwa mwezi. Na nukuu, kadri siku zinavyosonga mbele nazidi kugubikwa na wasiwasi juu ya uwepo wa MANULA msimu ujao ndani ya timu yetu, kwani tangu taarifa za kutakiwa na AL MERREIKH zilipoanza ni dhahiri kuwa jamaa wamejipanga, hasa ukiangalia ofa yao ya mshahara wanaotaja kumlipa. Naendelea kunukuu, ukiachia mbali dau la milioni 230 la uhamisho wake, sasa ni wazi kabisa kuwa wamejipanga pia kumpatia mshahara wa zaidi ya dola 8,000 ambazo ni zaidi ya milioni 18 za Kitanzania. Sasa hii inanifanya kumuona kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, namzungumzia MOO DEWJI maarufu Mo, kama anaenda kukubali dili litiki, kilisema chanzo chetu hicho. Champion Jumamosi pia lilimtafuta ofisa habari wa klabu ya soka ya SIMBA, namzungumzia Haji Sunday Manara, ili azungumzie ishu hiyo. Alisema hivi namnukuu, kwa sasa siwezi kufafanua juu ya hilo maana sipo sehemu husika ya kuelezea jambo hilo, hivyo ni kuombe samahani sana kwani nipo safarini naelekea msibani. Hayo ni maneno ya ofisa habari wa klabu ya soka ya SIMBA, namzungumzia Haji Manara. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mingineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!